Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Novemba 2 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu nikukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Lakini kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa mpya kutoka hapa Live TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ataka kikosi kazi nishati ya kupikia, agiza ndani ya mwaka shule magereza zitumie nishati safi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Atoa mwelekeo tatizo la maji da maji ya maziwa makuu kumaliza tatizo nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Bunge la charuka mikopo ya elimu ya juu. Habari katika ukurasa wa pili. MSCL hutumia bilioni 112 za miradi ya huduma za meli. Habari katika ukurasa wa 4. Kampuni yapeleka Marekani korosho tani 8. Habari katika ukurasa wa 14. Watu milioni 3.2 waongezeka kwa mwaka nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni bei ya diesel petrol yazidi kupungua. Habari katika ukurasa wa 4. Mamlaka kuingiliwa na watu wasiojulikana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Rais TCCIA asimamishwa achunguzwa. Habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bodi ya mikopo ya tikisa bunge laahirisha shughuli kwa muda kujadili madudu mikopo kwa wanafunzi. Spika ataka vigogo wafike kuhojiwa bungeni. Waziri wa elimu apigilia msumari akikumbushia timu iliyoundwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Ngoma bado ngumu polisi, mazito zaidi ya fichuka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Bei mafuta taa diesel za shuka. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Samia atoa matumaini mapya ya nishati safi. Habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika jarida la siasa, wanaotamani urais CCM 2025 wang'atwa sikio. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Majira lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia aanza vita nishati isiyofaa, aelekeza kuanzishwa kwa kikosi kazi kitakachoshughulikia nishati safi ya kupikia. Sasa aelekeza nguvu kumtoa mama kuni kichwani. Habari katika ukurasa wa 4. Mikopo ya wanafunzi ya washa moto bungeni. Habari katika ukurasa wa 4. JWTZ yajitosa kuzima moto Kilimanjaro. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Yanga Club Africain hapatoshi leo kwa Mkapa. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bunge la agiza waliokosa mikopo waripoti vyuoni, HESLB yaitwa ikajieleze kulikoni. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Rais Samia, ondoeni vizuizi vinavyoleta tabu mto Ruvu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Achoma moto mwanawe kisa kula kwa jirani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika vikosi vya JWTZ vyaongeza nguvu kuzima moto Kilimanjaro. Habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika Zumaridi adai kuibwa milioni 19 na askari polisi wakati akikamatwa. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele, habari za michezo na burudani, limeandika Yanga wa Tunisia dakika 90 za jasho leo. Habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele, Jaji Kikangoni aburutwa kamati ya maadili, ni mkakati wa mahakama kujisafisha. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika safari ya Samia kurejesha miradi iliyokwama. Habari katika ukurasa wa 10 hadi wa 11. Udukuzi uliowatesa Kinana Makamba watafutiwa dawa. Waziri Nape awasilisha muswada kuzuia upekuzi wa taarifa binafsi. Habari katika ukurasa wa 3. Kikosi kazi kingine kuongozwa na Majaliwa kupambana na matumizi ya kuni mkaa kupikia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Jumatano ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maji ya mweka rehani waziri mkuu. Habari katika ukurasa wa pili. Chadema yanusa ufisadi miradi NSSF. Habari katika ukurasa wa 3. Mikoa yenye wanaume wachache hii hapa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika vigogo bodi ya mikopo kikangoni. Habari katika ukurasa wa 5. Rais TCCIA asimamishwa kazi. Habari katika ukurasa wa 6. Kikosi kazi kuleta unafuu nishati safi. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika waliofukuzwa Loliondo watinga mahakama kuu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi Club Africain ahawa chomoki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tulitazame gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia afunguka mkakati nishati safi, asema hadi 2032 uwepo wake nchini utafikia asilimia 80 hadi 90. Alibainisha hayo jana akifungua mjadala wa nishati safi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa pili. Avalia njuga uhaba wa maji da. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni bilioni 230 zatengwa ujenzi shule za msingi, msako mkali wa husika wa mauaji watu 12, muswada ulinzi taarifa binafsi watu wa bungeni. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika aliyesota mahabusu miaka 8 afutiwa adhabu kunyongwa hadi kufa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na saa za Rais Dr. Mwinyi kwa wanasheria wa bunge Afrika. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yashusha bei petroli, diesel na mafuta ya taa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jamvi la habari ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uharibifu mazingira ni masikitiko, maeneo ya Mvuha Dutumi yaliyopo Morogoro vijijini, joto la panda kufikia nyuzi joto 36. Wiki kadhaa nyuma lilipanda hadi kufikia nyuzi joto 41, joto ambalo ni sawa na nchi ya Sudan. Maeneo hayo ni tegemeo kuu la uzalishaji wa mvua maarufu kama mlima ya Uluguru. Ukataji miti ovyo umesababisha janga ardhi kupasuka pasuka na mito kukauka, hivyo kusababisha ukame. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia ashauri kuundwa kikosi kazi uratibu sera nishati safi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa 4. Ruzuku katika mafuta yazidi kuleta matumaini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika RUWASA yakoleza kasi kufikisha maji vijijini. Mhandisi Kivegalo yampongeza Rais Samia kwa kuwafanya kuwa bora zaidi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Shirikisho leo Jumatano, Yanga Sports Club vs Club Africain kwa Mkapa. Mtaambia nini watu? Yanga yabadilika zote hapa kutorudia makosa. Nabi aongeza booster, Hersi afunguka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika aishi kumbe du, habari katika ukurasa wa 12. Simba Queens subirini muone, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Messi agomea simu za Baka, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika hadithi ya msala sehemu ya 39, Msugu machinjioni bingwa Geita, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Championi Jumatano leo yenye habari iliyopewa kipaumbele ni haturudii makosa, Yanga vs Club Africain, mastaa Yanga waapa kuiua Club Africain, matajiri Yanga wawatengea wachezaji nusu bilioni. Habari Ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na kikosi cha klabu ya Yanga. Gazeti hili limeandika Hassan Dilunga avichwa siri ya kambi Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waarabu wamtaja Mayele Kisinda, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baka kumchomoa Arteta Arsenal, Mgunda atupa kijembe Yanga Sports Club. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.